Waheshimiwa wabunge, mambo machache kabla hatujaahirisha shughuli za Bunge. La kwanza ni maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na hapo Mheshimiwa unayemsemesha Mheshimiwa Waziri Mkuu mwache kidogo. Mwache kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu asikilize na we mwenyewe usikilize pia. Waheshimiwa wabunge, maswali kwa Waziri Mkuu. Kanuni yetu ya 44 inatuongoza namna ya kuuliza hayo maswali na utaratibu utakuwaje. Kanuni ya 44. Lakini pia inatutajia nyongeza ya 6 kwamba tufuate masharti yaliyoko kwenye nyongeza ya 6. Maswali leo aliyoulizwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni maswali mawili tu ambayo yamekidhi vigezo vya kikanuni. Maswali mengine yote yalipaswa kuulizwa kwa mawaziri wenye sekta zao. Sasa nalazimika wakati mwingine kuongea mambo haya kwa sababu mtu akizuiwa swali lake anakuwa hata kanuni hajaipitia, lakini alimsikia mwingine akiuliza namna fulani, kwa hivyo na yeye anaendelea kuuliza kwa namna hiyo. Waheshimiwa wabunge, katika nyongeza ya 6 kanuni ya kwanza na fasili ya pili inaeleza aina ya maswali anayoweza kuulizwa waziri mkuu. Sasa inasema hivi: maswali yatakayoulizwa kwa waziri mkuu wakati wa kipindi cha maswali kwa waziri mkuu yatakuwa ni yale yanayohusu sera za serikali au jambo lolote lenye manufaa na maslahi kwa jamii na taifa lililo chini ya madaraka na mamlaka ya kazi za waziri mkuu. Kwa hivyo lazima ujue kwamba waziri mkuu sio a jack of all trade. Lazima uangalie yeye mamlaka yake, alafu maswali yawe ya kisera kwenye hayo mamlaka yake. Unaposimama hapa unamuuliza madarasa wakati waziri wa elimu yupo, waziri wa TAMISEMI yupo, unakuwa unataka waziri mkuu akujibu nini? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kanuni hizi tumezitengeneza wenyewe, tuzisome, kwa sababu la sivyo maswali mengi sana kwa waziri mkuu tutakuwa tunayazuia ili yajibiwe na mawaziri wa kisekta, na ndio maana na wao wapo humu ndani, ni kazi yao, sio kazi ya waziri mkuu kwamba yeye sasa kwa sababu ni waziri mkuu basi kila wizara yeye ndo ana majibu yake. Kanuni tulizojiwekea zinataka tufuate hayo masharti. Waheshimiwa wabunge, fasili ya 4 pia inasema waziri mkuu hatalazimika kujibu swali lolote linalohitaji takwimu au majibu yanayohitaji utafiti. Majibu yanayohitaji utafiti. Kwa hiyo hapa mbele mtakapokuwa mnazuiwa, nikishapima hapa kwamba hili linahitaji utafiti, tutapeleka kwenye sekta inayohusika ili wakafanya utafiti alafu wakuletee. Kwa nini? Kwa sababu maswali kwa waziri mkuu ni ya papo kwa papo, hapewi taarifa kabla. Sasa yeye atakuwa amefanya saa ngapi huo utafiti? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, maswali kwa waziri mkuu masharti yake tukasome nyongeza ya 6. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine nilikuwa nimesema kwamba wabunge wawili waliokuwa wanachangia siku ya Ijumaa iliyopita kwenye budget ya sekta ya mali asili na utalii, nilikuwa nimetoa maelekezo. Kwa hiyo leo ndio nitoe taarifa ya kile ambacho nilikuwa nimekiagiza na pia maamuzi ambayo nimeyafanya. Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 3 Juni 2022 wakati wa mjadala wa hoja ya waziri wa mali asili na utalii, nilitoa maelekezo kwa wabunge wawili kuleta uthibitisho juu ya masuala walioyasema wakati wakichangia hoja kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara kuleta uthibitisho wa watu waliouawa na kujeruhiwa katika jimbo la Tarime vijijini kutokana na uwepo wa hifadhi ya Serengeti. Pili, Mheshimiwa Philip Agustino Mlugo kuwasilisha orodha ya wahanga wa vifo, uharibifu wa mazao na ulemavu dhidi ya tembo, simba na mamba katika jimbo la Songwe kutoka mwaka 2016 mpaka 2022. Waheshimiwa wabunge, napenda kuwajulisha kuwa wabunge husika ambao ni Mheshimiwa Mwita Waitara na Mheshimiwa Philip Mlugo walitii maelekezo ya kiti na wote waliweza kuleta kwangu mawasilisho yao kufikia siku ya Jumanne tarehe 8 Juni 2022. Waheshimiwa wabunge, baada ya kupokea mawasilisho yaliyoletwa kwangu na kuyafanyia uchambuzi, nimebaini kwamba walichowasilisha ni yale yale malalamiko ya wananchi walioyasema wakati wakichangia hoja bungeni, kwa maana ya kwamba yale malalamiko walioyaleta hawajaleta uthibitisho. Kwa upande wa Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, amewasilisha majina ya wananchi na kuambatisha picha mbalimbali za wananchi hao zikionekana kuwa na athari mbalimbali ikiwemo ulemavu wa miguu, alama za vidonda na kuashiria kwamba wananchi husika wamepata athari hizo kutokana na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika hifadhi ya Serengeti ikiwemo kupigwa. Huu si ushahidi wa kuonesha madhara haya yanatokana na hifadhi ama yanatokana na shughuli za askari wanyamapori. Mheshimiwa Philip Agustino Mlugo amewasilisha orodha ya wananchi 87 anaodai kwamba wamepata madhara mbalimbali ikiwemo vifo na kuharibiwa mazao yao na wanyamapori bila kutoa ushahidi wa wazi wa namna gani wananchi hao waliathiriwa na wanyama hao. Waheshimiwa Bunge, pamoja na kwamba hakuna uthibitisho wa wazi uliowasilishwa, ni wazi kwamba moja ya majukumu ya kikatiba ya bunge hili ni kwamba hiki ni chombo cha wananchi chenye kazi ya kupokea malalamiko yao kwa njia mbalimbali ikiwemo kupitia kwa wawakilishi wa wananchi ambao ni wabunge ambao huwasilisha malalamiko hayo bungeni ili serikali iyafanyie kazi. Kwa kuzingatia muktadha wa malalamiko hayo na athari zake kwa wananchi, na kwa kuwa bunge halina uwezo wa kuthibitisha kuwa matukio hayo ya vifo na athari zilizotajwa zinatokana na uwepo wa wanyamapori au hifadhi katika maeneo yao ama yamesababishwa na askari wa wanyamapori, nimeona ni vema niwasilishe swala hili serikalini ili serikali kwa kutumia vyombo vyake mbalimbali ifanyie kazi malalamiko haya na ifanye uchunguzi wa kutosha na kwa wakati mwafaka ndani ya miezi mitatu bunge lipate taarifa juu ya uhalisia wa jambo hili. Kwa hivyo waheshimiwa wabunge, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, ndani ya hii miezi mitatu tutataka tupate taarifa, alafu itakapokuja hiyo taarifa, waheshimiwa wabunge, tutataarifiwa uhalisia wa haya malalamiko walioleta waheshimiwa wabunge hapa ndani. Waheshimiwa wabunge, napenda pia kutumia fursa hii kuwakumbusha tunapochangia humu ndani kuzingatia kanuni zetu, hasa juu ya yale mambo ambayo tunataka kuyasema juu ya wananchi wetu. Na mara nyingi kiti kimekuwa kikitusogeza ama kikituelewesha ama kikituambia namna ambavyo tunapaswa kufanya. Kwa hivyo ni muhimu sana jambo ambalo mbunge unakuwa huna uhakika nalo, basi liseme kwa namna ambayo huna uhakika ili serikali iweze kuchukua hatua. Ukilisema kwa namna ambayo inaashiria una uhakika, ndio maana unaambiwa ulete ushahidi. Sasa nikisema hivyo, mtu anaweza kusema kwani walisemaje? Nitatoa mifano michache. Kwa nini kwa mfano Mheshimiwa Mwita Waitara alisema nilimwambia alete ushahidi? Wakati wa kuchangia kwake, mojawapo ya hayo maeneo aliyoyasemea alisema hivi: Mheshimiwa Spika, lakini hawaishii hapo. Nataka niseme tu kwamba yapo mambo ambayo yamefanyika katika eneo la Tarime yametesa sana watu wangu. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo watu wameuawa. Unashangaa mtu analishwa mizoga, watu wanalishwa pilipili mpaka wengine wamekuwa vipofu. Lakini pia wanachoma nyumba za watu, wanaharibu mazao ya watu. Hili jambo sio zuri. Kwa mfano, ukienda kata ya Ngoronga kuna watu 10 wameuawa. Sasa ukisema maneno kama haya hapa bungeni, haya ni mambo mazito na bunge haliwezi kukaa kimya ukisema watu wameuawa. Na ndio maana huwa tunataka ushahidi ili bunge liweze kufanya kazi yake ya kuisimamia na kuishauri serikali. Mazingira kama haya ndiyo yaliyopelekea kusema kwamba ushahidi uletwe. Sasa kwa sababu ushahidi haujaja na mbunge ameleta maneno haya akisema yametoka kwa wananchi, ndio maana serikali imeagizwa ili ikafanye huo uchunguzi alafu ije itueleze uhalisia wa jambo hili.
Kwa hiyo hiyo ni mifano, na kuna maeneo mengine ambayo anasema, ametaja majina, anasema hawa wamepigwa risasi, wapo ni walemavu. Sasa ukisema kwa namna hii ni tofauti na ukieleza kwamba pengine wananchi wamepata madhara kwa ujumla wake, ili serikali iende kwenye eneo lako na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa mifano hiyo nadhani mtakuwa mmeelewa, na vivyo hivyo pengine kwa sababu ni wabunge wawili ambao nimewataja hapa, pengine nitaje pia mifano michache kutoka kwa Mheshimiwa Mlugo. Na yeye sehemu ya mchango wake anasema tembo huko ndio nisiseme, kata ya Buha, kata ya Kapalala, tembo wanaua watu, tembo wanakanyaga watu, maana yake ni zoezi endelevu. Kwa hiyo mambo kama haya huwa yanahitaji uthibitisho na taarifa rasmi za bunge zipo. Mtu atakayetamani kufanya utafiti anaweza kufanya hivyo, na waheshimiwa wabunge niwaombe sana tuzingatie masharti ya kanuni. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya miezi mitatu tutaomba tupate hii taarifa ili waheshimiwa wabunge hawa wawili wapate uhalisia wa yale ambayo wananchi wao wanalalamika katika maeneo yao, kwa sababu hata wao sio vyombo vya uchunguzi, lakini itawasaidia wao wakiujua uhalisia kuwapa taarifa sahihi wananchi wao juu ya mambo haya.